Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi musbighin ni'am wa mutammimil fadli wa muhyil qulub. Wassalatu wassalamu ala alhabibil mahbub wa ala alihi wa ashabihi ma habbatir rihu saba wa ma damatin nufusu ila Allahi ta'ub. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika maneno yaliyosemwa ni maneno ambayo kwamba yametosha na yamekamilika, tuondoke nayo tukayafanyie kazi. Sharafu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye aya imezungumzwa, huzni, majonzi, fikra za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi amezizungumza shekhe, na vile vile balaa na majanga na shida na tabu ya maasi, shekhe amepita sehemu hizo aliposema kwamba laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, au unaweza ukasema min anfasikum, kwa maana min akramikum. Mtume ni mtukufu zaidi kuliko kiumbe yoyote, na moja ya sababu za utukufu wake akazielezea Sheikh. Mtume ni mbora na mtume ni mtukufu na mtume ana cheo kuliko kiumbe yoyote ambaye kwamba aliyekuwa duniani, sio ulimwengu wa juu wala sio ulimwengu wa chini. Min anfasikum, yani ule utukufu amezidi kuliko nafsi zenu na kuliko kitu chochote. Na ndio maana alikuwa muda wote, imekuja katika Shamail ya Imamu Tirmidhi, kana sallallahu alayhi wasallam mutawasil al-ahzan, muda wote mtume alikuwa akiendeleza huzni. Huzni sio za kufikiria familia yake, wala sio huzni za kufikiria mmoja katika ndugu zake wala yoyote katika jamaa zake, lakini alikuwa akiufikiria ummati wake, umma wa Mtume Muhammad. Na ndio maana Sheikh akatuambia hadithi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwenye hadithi, ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu wala fakhr faalbasu hullatan khadra thumma aqumu an yamini al-arshi laysa ahadun min al-malaikati yaqumu dhalika al-maqama ghairi. Hadithi imepokea Imamu Tirmidhi. Kuna hadithi nyingine ametaja Sheikh akasema kwamba mtume huyu huyu kupitia hadithi kama hii ya maana, au ana awwalu man tanshaqu anhu al-ard, kwamba mtume ndiyo wa kwanza ardhi itakayopasuka kwaye. Je, kuna hadithi ambayo inayosema awwalu man yuksa Ibrahim wa awwalu man yub'ath Ibrahim? Unazigonganisha vipi hadithi mbili? Hii huko inasema awwalu man yub'athu wa awwalu man yuksa Ibrahim, na ipo katika Sahihi al-Bukhari na Muslim. Hii huko Mtume Muhammad anasema ana awwalu man tanshaqu anhu al-ard wala fakhr, mimi ndio wa kwanza ardhi itapasuka, alafu mimi ndio nitakaye toka, alafu mimi nitavaa nguo ya kijani, fa albasu hullatan khadra thumma aqumu an yamini al-arsh, kisha nitaenda pembezoni mwa yamini arsh, kuliani mwa arsh. Laisa ahadun min almalaikati yaqumu dhalika almaqama ghairi, hakuna malaika yoyote atakayeweza kusimama hapo, mimi ndio nitakayekuwa ninatamba katika ukumbi ule. Kule Nabii Ibrahim anasema mtume huyo ya awwalu man yuksa Ibrahim. Maana yake maulama wakasema ili zisipatikane mgongano, taarud ya hadithi, wakasema yule kule Ibrahim ni kuchukulia ihtimal baada ya Mtume Muhammad. Ndio maana ya hadithi, yani baada ya Mtume Muhammad ndio atakayefuata Nabii Ibrahim, kuonesha mtume ndio kichwa kikubwa, kana mutawasil al-ahzan. Sasa tulijue kwamba mtume ndio kiumbe bora, na mtume alikuwa akitukumbuka, na mtume vile vile alikuwa akituombea Mungu mpaka wakati wa kuondoka ulimwenguni. Tulijua hilo. Hakuna ambacho kwamba alichokuwa anakitaka kwetu sisi isipokuwa kusimama katika msimamo wa taa na khair. Mengine ni ya Mungu, lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Lakini alichokuwa anakitaka yeye kwamba sisi tuwe katika msimamo wa khair. Ndio maana alikuwa anatulilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tufanye mema, tumtii Mungu, tuwe na Mungu wakati wote. Kuna mambo ambayo kwamba hayaonekani kwa macho, naam, lakini yanaonekana pale unaposhikamana na Mungu. Huwezi ukayaona kwa macho mawili, Lakini yanaonekana kupitia pale ukishikamana na Mungu, ukiwa na Mungu kiibada, kitaa, utayaona hayo mambo katika ulimwengu wa juu au katika ulimwengu wa kati au katika ulimwengu wa chini. Naam. Sasa kufanya ibada maana yake mtu aweze akaingia kwenye ibada kama alivyosema shekhe bila ya kuwa amejisafisha na madhambi yake. Laula annakum tudhnibuna la dhahaba Allahu bikum wajaa biqaumin yudhnibuna fayastaghfiruna Allaha ta'ala fayaghfira lahum. Kama mngekuwa nyinyi hamfanyi dhambi, kwa hiyo dhambi sio suluhisho. Ndio maana shekhe ametugusia kwenye toba. Dhambi sio shida. Lau kama nyinyi mngekuwa hamfanyi dhambi, hadithi katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, la dhahaba Allahu bikum, Mwenyezi Mungu angekuondoeni, tokeni. Wajaa biqaumin, angewaleta watu wengine, yudhnibuna, wanafanya dhambi, thumma yastaghfiruna, kisha wanaomba msamaha, fayaghfira lahum, inakuwa sababu ya Mungu kuwasamehe wao. Kwa hiyo madhambi yapo, kufanya dhambi kupo, mzinzi na uzinzi wake, muongo kadhab, dhalim, tapeli na uongo wake na utapeli wake, mwenye kula riba, mwenye kula rushwa, mwenye kushare kwenye simu, mwenye uchafu atakayefanya kwenye simu na madhambi yake. Lakini kinachotakiwa kutubia kabla ya wakati, kabla al-gharghara, kabla roho haijafika katika koo. Hapo hata kama mtu anatubia hakuna kitu. Ndio alichotuambia Sheikh. Umri ni kitu ambacho kwamba kinaondoka. Umri ni kitu ambacho kinaondoka na hujui utaondoka lini. Mara moja umri unaondoka na hujui utaondoka wakati gani. Angalia watu wameishi, lakini waliishi kwa sampuli gani na kwa namna gani na kwa mwenendo gani? Wameishi wengine miaka mingi mingi mingi, lakini hamna walichokifanya. Na kuna wengine wameishi miaka michache tu. Angalia kitabu Ulamaul Uzzab, utakuta wanawazuoni ambao mule hawajaoa. Ulamaul Uzzab wapo mule wengi tu. Angalia umri walioishi, wengine miaka 35, wengine miaka 50, lakini angalia matendo waliokuwa wanayafanya. Fursa, igtanim fursataka, igtanim fursataka la'alla nadharatan min Allah turfa'uka. Inawezekana chansi moja ukaitumia muda huo huo Mwenyezi Mungu akakuangalia ikawa sababu ya kunyanyua milele abadan sarmada. Umri ukautumia kwa kidogo tu, ile jambo utakalolifanya huwezi jua. Husiba rajulun mimman kana qablakum falam yujad lahu min alkhairi shay'un illa kana yukhalitu an-nas wa kana musira wa kana ya'muru ghilmanahu an yatajawazu 'anil mu'sir falamma mata qala Allah subhanahu wa ta'ala nahnu ahaqqu bidhalika minhu tajawazu anhu. Hadithi kwenye Sahihi al-Bukhari na Muslim. Huyu mtu alikuwa anafanya mema, alikuwa anafanya matendo mema. Husiba rajul, lakini alihesabiwa huyu mtu mimman kana qablakum, katika wale waliokuwa kabla yenu, falam yujad lahu min alkhairi shay, katika mambo mema hakuna kitu chochote. Haijamaanisha alikuwa swali, alikuwa na swali, alikuwa anatoa sadaka, lakini alikuwa anafanya maovu ambayo tumemizwa na Sheikh, tutubie. Haya maovu yameminya, yamefinya, yamemeza yale mema. Inawezekana ovu moja likakutoa katika hadhara ya Mungu, ukatoka, Mungu hakutaki ngo, matrudun mahrum, Mungu akakufukuza, toka. Jambo moja tu la madhambi. Sasa huyo alikuwa anafanya mema, lakini kuna mabaya aliyafanya, yale mabaya yakaminya haya mema. Ndio Mtume anasema falam yujad lahu min alkhairi shay, katika wema kulikuwa hakuna kitu chochote. Lakini alikuwa na kitu kimoja, alikuwa na pesa, alikuwa na uwezo, alikuwa na tajiri, alikuwa anafanya biashara, yukhalitu nnas. Lakini alichokuwa anakifanya, wakana yaamuru ghilmanahu, anawaamrisha wale wafanyakazi wake, nendeni kwa fulani, mkimuona hana kitu msameheni, mwacheni uwema wake. Nendeni kwa fulani, mkimuona hana uwezo wa kutoa pesa kulipa, mwacheni. Mwenyezi Mungu alipokufa akasema, huyu afanye hivi na mimi ndo akramul akramin, nahnu ahqqu bidhalika minhu, sisi tunastahiki zaidi kuliko huyu, tajawazu anhu, mwacheni. Akachukuliwa akaingizwa ndani ya pepo. Una nyumba yako tajiri, una uwezo, unaweza ukatoa maji nje watu wakanywa wakastarehe, inawezekana hiyo ikawa sababu ya kuingia peponi. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum.